Hivi vibaka wanaotuibia mchana na usiku wapo. Tukiwakamata wananchi tukafanya uamuzi, serikali inatutazama na mpango gani na hilo?
Na vibaka wengi sio majambazi, hawa ni vibaka, kwa maana wanakuta wakina mama wameenda mashambani na vivyo hivyo wababa na wao wameenda kwenye shughuli zao, tunakuta kufuli zimevunjwa, au siku nyingine tunakuta kabisa nyumba imefungwa, alafu kuingia ndani tunakuta hakuna chochote, wamebeba mizigo.
Kweli kwenye mashamba tulionayo hapo nyumbani, sasa hivi kila baada ya siku 2 ndizi mgombani inaondoka.
Wizi ni tatizo ambapo kweli ni wizi ambao umeshamiri ndani ya kijiji kizima. Watu wanaibiwa mifugo na mali zao mbalimbali.
Haya malalamiko mnayosema kwamba ni raia wanatoka huko nje, wanaingiaje kwetu? Ulinzi shirikishi ni pamoja na kulinda taifa lako. Au nadhani ni kulinda tu ile mali wasiibe ndani? Kuna siku mtakuta tumevamiwa bila nyie kujua, kwa sababu hawa watu mnaosema wanakuja huku, kama wewe hujamruhusu raia, anaingiaje kwetu? Haya, mimi nimetoka hapa leo, niko hapa tuko kwenye mkutano wote hapa. Kuna eneo la Ngundu sikule, kuna watu wanapita, hatujapata taarifa. Tutajuaje kwamba kuna watu wameingia kule kama wewe raia mwema hujaleta taarifa kwetu? Kwa hiyo mimi ni waase, kila mmoja awajibike kulinda mali zake, ni pamoja na mji wake. Haiwezekani wewe unatoka asubuhi, watu kama watano sita, lile eneo mnaliacha wazi. Ni rahisi yule mtu akifika lazima afanyeje? Atafanya anavyotaka. Kama uhitaji wake ni fedha, ataingia ndani, atavunja, ataondoka. Kwa hiyo ni washauri kuanzia leo kupitia mkutano huu, msiache majumba yetu bila walinzi. Mtajua mtapangaje, lakini lazima uache ulinzi nyumbani. Asante.